Amina. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie na kusalimu kwa jina la Bwana. Haleluya. Basi ni muda mzuri wa kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Nikushukuru wewe ambao umejitahidi kuwahi kwenye ibada ya maombi. Ibada ya maombi ni ibada ambayo inakuandaa, huwezi kukurupuka tu kwa Mungu, yaani Mungu hataki uvamizi. Amen. Mungu anataka maandalizi. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako Mungu hataki uvamizi, ila anataka maandalizi. Kikanuni katika Biblia alisema walipokuwa na haja sana wana wa Israeli kutaka kuzungumza na Mungu, Mungu akamwambia Musa, waambie wajitakase siku tatu. Sasa hayo ni maandalizi. Amen. Kwa hiyo ile ibada ya maombi ni ya kujiandaa, kujitakasa, kujiweka wakfu, kuvaa vazi la, unajua vazi pekee ambalo sisi linatupa kibali cha kufika mbele za Mungu ni damu ya mwanaye Yesu Kristo. Amen. Mungu anapoiangalia hiyo damu anasitisha kila kitu, anakutazama wewe. Sema amen. Sasa ile damu unapoichukua, si kama unaichukua kama unachukua juisi. Imeandikwa ni tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Amen. Si kwa fedha wala nini wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani, mauti ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo linalosema nidhamu binafsi hulitakasa kanisa. Nidhamu binafsi hulitakasa kanisa. Amen. Kama tulivyojifunza kwamba nidhamu ni ile nguvu inayojengeka ndani ya mtu, inayomsukuma mtu kufanya mambo kwa wakati au kwa umakini na kwa ujuzi wa hali ya juu. Amen. Ni ile nguvu iliyojengeka ndani ya mtu inayomsukuma mtu huyo kufanya mambo kwa wakati na umakini na ujuzi na usahihi wa hali ya juu ili kuweza kufikia malengo fulani. Amen. Hiyo ndio inayoitwa nidhamu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajajiwekea nidhamu binafsi katika kile anachokifanya, kiwe cha kiroho au kiwe cha kimwili, hawezi kukifanya katika ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo kila kitu bora kilitengenezwa kwa nidhamu nzuri na kikaweza kuwa bora. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kufanya vitu katika ubora, kinachotakiwa kujengeka ndani yako ni kuwa na nidhamu. Haleluya. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Leo tuangalie kitabu kile cha Wakorintho sura ya pili mstari wa 11, sura Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa pili. Biblia inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Maana ninawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi Naliwaposea mume mmoja, sio waume wengi, mume mmoja. Haleluya. Naliwaposea mume mmoja. Bwana Yesu ape sifa. Katika dunia ya sasa hivi, kwa imani zingine unaweza, ama kwa tamaduni zingine, unaweza ukakuta mwanaume ana wanawake watatu, wanne mpaka saba. Amen. Lakini ni nadra sana kumkuta mwanamke ameolewa na wanaume zaidi ya wawili. Hii niliona tu juzi kati hapa, mapacha wa kiume wameoa binti mmoja, wameoa binti mmoja. Sasa nilipofuatilia, kumbe kwanza walikuwa yule binti anawachanganya pasipo kuelewa huyu ni nani na huyu ni nani. Kwa wale mapacha wakaridhia waishi na huyu mke mmoja, wanaume wawili mwanamke. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa mshangao, ndio maana kikarushwa kwenye nini? Kwenye mtandao. Lakini hutaona mwanaume ameoa wake wawili akarushwa kwenye mtandao kama mshangao. Mungu atusaidie sana. Si kuna mtu ananielewa? Kulingana na tamaduni na vitu vingine vinavyoendelea. Sasa Mtume Paulo anasema naliwaposea, anasema maana naliwaposea mume mmoja. Haleluya. Sasa huyu aliyeposewa ni kanisa ambalo ni mimi na wewe. Sasa hapo hakuna ngumi, hapo lazima kukubali kwamba sote tu mabibi harusi wa Kristo, hata kama una ndevu. Wanaume piga makofi. Haleluya. Ndio Biblia inavyosema. Sifa kwa Bwana Yesu. Alafu anazungumza anasema, ili nimletee Kristo bikira safi. Tunafahamu kwamba mwanamke bikira ni mwanamke ambaye amejitunza usichana wake. Amen. Sisi tunaelewana hapo watu wa Mungu. Amejitunza usichana wake, hakuruhusu kuchafuliwa chafuliwa hovyo, hakuruhusu njia njia za mkato, alijitunza. Sasa huyu mwanamke Paulo anasema nimewaposea. Yaani sisi kama kanisa, kwa lugha nyingine, tumeshatolewa za mame mtu. Za mame mtu si ndio zinatangulia, sijui nini, sielewi. Ndio hivyo eh? Utanielewa tu, tutaenda sambamba. Upinge ukatae, wewe ni bibi harusi. Haleluya. Sasa ametuposea. Sasa yani kwa tafsiri nyingine ametuvisha pete ya uchumba. Bado ndoa ya mwanakondoo haijafikia. Maana ile harusi ya mwanakondoo si bado. Amesema naenda kuwaandalieni makao. Ina maana kwamba Yesu ameenda kuiandaa harusi. Wakati huo kesha kuvisha pete ya nini? Mwinjilisti, umevisha pete ya nini? Haleluya. Hata mimi ya kwangu ya uchumba nao nimevishwa. Kwa hiyo usinione hapa.
Amen. Sasa utanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. We dada, we mama, umevishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo Yesu hayupo, ameenda kuandaa karamu, harusi ya mwanakondoo. Sasa Paulo anaanza kusema ninawaonea wivu, wivu wa Mungu. Sasa, haleluya. Sasa hakuna kitu kinakera nyakati za uchumba kama umkute mchumba wako haeleweki. Amen. Hakuna kitu kinaleta, ndio maana unakuta chumba nyingi zinavurugika. Simuelewi mchumba wangu, simuelewi. Sasa Paulo anazungumza kwa habari ya uwivu. Yaani wakati wa uchumba sana sana mwanaume ndiye anayekuwa makini kumlinda yule binti, kwamba na akiona mtu yote ambaye anamsogelea hakuna rangi ataacha kuona. We, nilipoona umesimama na yule binti, mlikuwa mna agenda gani? Nilikuwa haongei vizuri, ana kofi. Siku nyingine nilikuona umesimama naye, yule ni mchumba wangu, nimemvisha pete ya uchumba. Sasa unaona mchumba wako kasimama na kijana ume hata utikisiki. We. Umpendi. Kama unampenda lazima utamfuatilia, utajua. Zamani wakati wa uchumba na mke wangu hakulikuwa kunaga bando, ni vocha tu unajiunga, yani vocha unaongea fulu fulu hivyo hivyo. Sasa akinipigia simu nauliza, haya, hii pesa ya hii vocha umepata wapi? Fafanuzi. Atoe maelezo yanayoeleweka, maana tayari ana pete ya nini? Ya uchumba. Sio kwamba tulikuwa hatujaokoka. We sema tu umeokoka, umtelekeze mchumba wako. Mara unaona viatu vipya, huulizi, mara unaona what is vinatoka wapi? Lazima uulize na vio na maelezo mazuri. Sababu anasema nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Kwa hiyo Kristo anatuonea wivu kwa sababu tayari ameshatuposa, ameenda kutuandalia makao. Amen. Kwa hiyo kanisa la Mungu linafananishwa na bibi harusi ambaye ameshatolewa nini? Posa. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aishi akijua kwamba yupo katika nyakati za uchumba. Kwa lazima awe na nidhamu. Wewe ni mchumba wa mtu, unaenda kwenye vigodoro. What is nini hiki? Kwenye vigodoro unatafuta nini? Kwenye madisko unatafuta nini? Wewe ni mchumba wa mtu, hauna star, haujisiti, unatafuta kitu gani? Wewe ni mchumba wa mtu, hauna mipaka. Nani nilisoma naye? Ulisoma naye? Hakuna cha kusoma naye hapa. Kama mlisoma naye mmeshamalizana shuleni, wewe ni mchumba wangu. No communication na mtu yoyote hapa. Sitaki habari. Haleluya. Sasa kama wewe mwanadamu mkali kwa mchumba wako, je, Yesu si lazima awe mkali kwako?
Ndio maana Paulo anasema ninawaonea wivu. Ina maana kwamba mtu yote ambaye anakosa kuwa na nidhamu binafsi, Yesu anamshangaa. Anasema huyu mtu ni wa namna gani? Mbona jana nimeuliza kwao hakulala, alilala wapi? Yaani unaenda kwa mchumba wako, unaambiwa hakulala hapa. So, hakulala hapa, alilala wapi? Hata sisi hatujui. Hata nyinyi hamjui kwamba alilala wapi mchumba wako. Huo uchumba unavunjika siku hiyo hiyo. Kwa lazima huyu mtu awe na nidhamu binafsi ambayo hata naenda mahali fulani ajulikane kwamba yuko mahali fulani. Amen. Kama katika mwili wa Kristo, lazima Kristo akutambue, akujue wewe. Kwani leo uko kanisani? Kwani leo uko kwenye maombi? Sababu yako ni nini? Kwa nini umepunguza kuomba? Kwa nini umepunguza kushuhudia? Kwa nini umepunguza unyenyekevu? Yesu lazima ajiulize kwamba we, kwa nini? Mbona wakati na kuposa sikukuwa hivi? Au tiketi ya kukuposa ndio imekufanya uwe na kiburi? Naweza kukuacha. Ndio maana uchumba unavunjika. Kwa hiyo hata wewe uchumba wako na Yesu unaweza ukavunjika. Kwani we wangapi hapa uchumba wao na Yesu umevunjika? Si wameacha wokovu wengi? Uchumba umefanyaje? Umevunjika. Ukishaacha wokovu, ukishatenda dhambi, uchumba kwisha. Hakuna harusi tena hapo. Siku ile harusi ya mwanakondoo tutakapokuwa pale kwenye ile paradiso, pale ndoa itakapofungwa, ndio hapo Biblia inasema hakuna kilio tena, hakuna kifo tena, hakuna machozi tena. Na yeye Bwana atawafuta machozi wote, atawaambia ingieni rahani mwangu. Kama vile ndoa inavyofungwa hakuna kuvunjika, ndivyo hivyo ambao tutakapoingia kwenye ile harusi hakuna tena dhambi. Hamna dhambi. Kule hakuna dhambi ndugu. Kule hakuna nidhamu binafsi, kule kuna celebrate tuna Bwana milele yote. Sasa wenzetu wao wanatarajia kupewa wanawake 7 wenye macho kama kikombe. He, mwanamke mwenye kichwa macho kama kikombe. Hilo jini hilo. Hilo nini? Jini. Unajua tamaa mbaya, yani tamaa, yani kwa sababu ushaona uzinzi ni kitu kizuri, basi unawaahidi watu uzinzi na huko huko huko. Ha? Yesu alipoulizwa vipi kuna kuoa na kuolewa, alijibuje? Imani zingine lazima tuziangalie bara na pwani, si ndio? Tuwaombee tu ndugu zetu, maana sasa kama vikombe kama tochi, sijui macho kama tochi ama kama.
Sasa mtu anatamani aingie kwa sababu ya hao mademu.
Sicheke kwa sababu nilikuwa huko. Mungu warehemu watu wako wakujue kwamba sisi mbinguni hatuingii kwa ajili ya wanawake. Sisi mbinguni tunaingia kwa ajili ya kuepukana na jehanamu. Maana ule moto ni mweusi, ule moto ni hatari, ule moto. Yaani ule moto haunaga kuni, bibi nikuza, hauna kuni ule moto. Ule moto una yani sijui ni moto. Yaani haujawahi kutokea huo moto mweusi ti.
Alafu haukufi, haufi. Haufi shehe wangu, haufi. Ukijua utakufa haufi, unachomwa milele na milele. Sasa wewe acha kujitunza, acha kutunza utakatifu. Yani wewe, yani uko hivi, uko kaa popo. Yani kanisani upo, duniani upo. Yani uko hivi. Duniani wakisema nipo hapa. Kanisani niko hapa. Yani wewe unacheza hivyo. Sasa siku harusi inatangazwa, tangazo la ndoa linatolewa, unaonekana huko huko, ndoa haifungwi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni wakati wa kanisa kujitunza katika usafi, upendo, umoja, ili kudumisha urafiki kati yake na mchumba wake. Kwa ni wakati wa kanisa kudumisha, haleluya, usafi, upendo, ili kudumisha urafiki kati yako na mchumba wako ambaye ni Kristo. Si wakati wa kupararika pararika tu, haueleweki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kama dada huyu aliyeposwa atajichafua kwa namna yoyote, kuna hatari ya kuachwa na bwana harusi. Dada huyu ambaye ni mimi na wewe, kama atashindwa, haleluya, akajichafua kwa namna yoyote, kuna hatari ya kuachwa. Walioposa wakaacha wanajua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo picha hii ya kulifananisha kanisa na bibi harusi, dhumuni lake ni kulikumbusha kanisa juu ya usafi, juu ya utakatifu. Paulo anasema kama bikira, manake ni kwamba ni binti ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume wa aina yoyote. Si kwamba wanaume hawaji kumtongoza ama si kwamba wanaume hawaji kumtaka. Wengine wanakuja kabisa kwa nia ya kutaka kumwoa. Oh, mimi nataka nikuoe kwa sababu mzuri. Oh, lakini kabla ya kukuoa nataka kwanza tulale pamoja. Anajiepusha na kujua kwamba huyu sio muoaji, huyu ni mlafi wa mwili, anakimbia. Piga Bwana Yesu makofi. Si kwamba huyu binti hakukutana na changamoto za wanaume wenye pesa wakataka kumuonga pesa ili auze utu wake. Alikutana nao, lakini akaamua kuziacha pesa, akaamua kutunza ubikira wake kwa sababu ya Kristo. Haleluya! Mabinti, mbona msemi amen? Nimekula kwenu na mtajua mjui. Haleluya! Sasa hata kama wewe hakuhusu, si kwamba huyu mtu hakutani na changamoto za maisha, hakutani na ugumu wa maisha, hakutani na majaribu ambayo yanaweza yakamfanya awe pembeni ya Mungu, lakini anakutana nayo, anajitia nguvu katika Bwana na kujua kwamba Bwana ndiye tumaini lake. Anatunza ubikira wake, anatunza utakatifu wake. Utakatifu ni hali ya kujizuia. Kitu una uwezo wa kukifanya, lakini haukifanyi kwa ajili ya nidhamu ya Kristo. Kuna mtu ananielewa? Sio kwamba hakuna wanawake wanaokutaka, au sio kwamba hakuna wanaume wanaokutaka, au sio kwamba kuna tabia ambayo inakuja, bali unaamua kujilinda binafsi kwa sababu ya kulinda utakatifu. Kanisa, mnanielewa? Lakini Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Maanake ni kwamba kuna mambo yanayoweza kutokea kwenye maisha yako yakataka uuze utu wako kama Esau, lakini unaamua kulala njaa kwa sababu unalinda utakatifu. Siku na mtu ananielewa mchana asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama mwali lazima uwe mwangalifu. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho si cha uhuru wa kufanya yale unayoyataka ama yale unayojisikia. Yesu hataki uchezewe na mvulana wa aina yoyote. Yesu hataki uchezewe na shetani. Ana wivu. Anapokuona unacheza na mvulana mwingine anakuwa na wivu, anasema kwa nini? Ina maana huyu hajaona uthamani wangu kama nataka nimuoe. Maana yake ni kwamba Yesu anataka uishi maisha ya kumtii na kumheshimu yeye kama bwana harusi. Wapendwa, vitu vingine hatuvifanyi kwa sababu tunapenda, vingine tunavifanya kwa sababu ya bwana harusi. Ili uchumba wangu na Kristo usivunjike, hichi kitu itabidi tu nikifanye, au hichi kitu itabidi tu nisikifanye, kwa sababu nalinda mahusiano yangu na nani? Na huyu Kristo ambaye ndiye bwana harusi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nidhamu ya kanisa ni hali ya kujilinda na uchafu. Bible inasema kwake ajitakasaye nitajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mkaidi nitajionyesha kuwa si kitu. Kwa hiyo Mungu anataka mtu ambaye amepondeka moyo, moyo wa nyama usiokuwa, yani Mungu anataka steki. Mungu hataki mafupa. Mungu anataka moyo wa nyama ambao akipitisha upanga, kama Biblia inavyosema neno lake ni upanga, ule upanga haukutani na jiwe, haukutani na mfupa aina yote, unapita sha, unatenganisha uovu na haki, unabaki kuwa huru, my friend. Lakini ukiwa na dhambi za ai, dhambi za ai nimesema ni dhambi za kujificha. Asinione mchungaji, asinione mzee wa kanisa, asinione washirika wenzangu, wasinione. Hiyo ni dhambi ya ai, na hii dhambi ya ai ndio inayotesa watu wengi sana. Yaani usiku wa manane anachukua simu yake anaanza kuchati na kimada chake, alafu anachati, anaandika, anatuma, alafu anafuta, akituma anafuta, akituma anafuta. Kwa hiyo mchumba wake hawezi kuona kitu chochote kinachoendelea. Lakini za mwizi ni 40. 40 yake ikitimia, Biblia inasema hakuna neno litakalositirika. Hauwezi kuficha kaa la moto kwenye mfuko, wala huwezi kupiga mchokote wakati uko peku, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nidhamu binafsi katika utakatifu haitokani na uhuru wa kujiamulia mambo bila kujali mipaka yako. Haitokani na uhuru wa kujiamulia mambo au kujiamulia jambo bila kujali mipaka yako, bila kujali kwamba dunia ambayo inasisitiza juu ya uhuru, yaani dunia inasisitiza juu ya uhuru, yaani uhuru Uhuru binafsi wa kufanya chochote mtu anachokitaka ili mradi tu asimbuguzi mtu mwingine. Juzi nikaona kwenye mtandao pia jamaa kaoa mbwa, kalipia mahari sio ni bilioni 1, mahari mbwa, na ndoa imefungwa na mbwa. Kwa hiyo huu ni uhuru binafsi ambao haumbuguzi, ameamua mwenyewe. Kwa hiyo anaishi na mbwa, sisi hatujali, ni uhuru binafsi. Sasa dunia ina hiyo tabia kwamba mtu anaweza akafanya kitu ambacho maadamu tu hakimbuguzi mtu mwingine kwake ni sawa. Sasa katika Kristo hatuendi hivyo. Katika Kristo tunaenda sawa sawa na yeye anavyotaka. Haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui kuna mtu ananielewa jamani. Kwa hiyo sisi wa Kristo, sisi tuliokoka tunashikilia, sisi ambao ni mabikira wa Yesu tunashikilia kuwa nje ya Kristo hakuna uhuru wa kweli. Nataka hiyo kweli. Nje ya Kristo hatuna uhuru wa kweli. Rafiki yangu, nje ya Yesu Kristo hakuna uhuru. Yaani nje ya kufanya mapenzi yake hakuna uhuru. Kwa hiyo uhuru wetu unacheza ndani ya mipaka ya nani? Ya Kristo. Tunacheza hapo. Huko hatutakiwi, si tunachezea hapa. Akweaye kwenginepo ni mwivi na mnyang'anyi, Biblia imesema. Sasa kama kila mtu hatakuwa na nidhamu binafsi kujua kwamba yeye ni bibi harusi, hatutaweza kuwa na kanisa takatifu. Hatutakuwa na kanisa lenye hofu ya Mungu. Hatutakuwa na kanisa safi. Hatutakuwa na mabikira. Maana yake hatutakuwa na watu watakatifu. Watu ambao wanajiamulia mambo. Yaani anaamua tu kwamba siendi ibada na anaona ni sawa kutokwenda ibada. Yaani watu ambao wanaamua kwamba sifanyi kitu fulani na wanaona kwamba ni sawa kutokufanya kile kitu. Watu wasiotunza maagano, wasiosimamia nadhiri zao, watu waongo, walafi, wezi. Waizi wapo, wanayemdhulumu mjane, yatima haki yake. Haleluya, haleluya. Biblia katika tafsiri nyingine inasema kwamba katika habari ya wizi, anayekula fungu la 10 anamdhulumu yatima. Unajua mtumishi wa Mungu amefananishwa na yatima. Si unalelewa hilo? Amefananishwa na yatima fulani ambaye ametengwa, ametolewa mahali akatengwa. Kwa hiyo hana urithi wa aina yoyote, hana. Katika kabila zile 12, kabila ya Lawi ya makuhani haikuwa na urithi. Wao wakaitwa makuhani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunakamilishwa na kuungamanishwa na maelekezo ya Yesu Kristo. Hapo ndipo penye uhuru wetu. Geukie mwenzako mwambie unaungamanishwa na maelekezo ya Yesu Kristo. Hapo ndipo penye uhuru wako. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Picha ya kila mmoja, maono yetu ni kuwa na kanisa safi, kanisa takatifu, kanisa lenye uaminifu kwa mchumba wake ambaye ni Kristo. Basi usiishi kwa kubahatisha.
Huyu ndiye amekuposa, hutakuwa na mume mwingine, ni huyu huyu Kristo tu. Usiwe na kifiga cha pembeni watu sema kwamba eti nishika neovyo na hata kuacha. Yesu amesema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye. Shida moja, binti mmoja, kijana mmoja alikuwa tajiri, akaenda mahali fulani kutafuta mke kwenye ufalme mwingine. Hakujitambulisha kwamba anatoka kwenye ufalme. Alijiacha rafu, akaingia pale anatafuta mke. Akamwona binti akampenda, akamposa, akataka kumposa binti yule, akakataa kwa sababu yule kijana alikuwa mchafu. Lakini pale kulikuwa na binti mwingine ambaye alimpenda huyu kijana. Kwa hiyo huyu kijana akaona kwamba huyu ananipenda, naye alikuwa ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule kijana akamwambia binti, nataka nikuoe. Akasema sawa, nimekubali, lakini mimi sina kitu, sina chochote kile. Mimi hakuna, hamna bwana, mimi nakupenda tu hivyo ulivyo. Yule kijana akasema huyu ndiye mke, huyu ndiye mke wa kuoa, asiangalia mali. Waona, fikia wakati wa kuolewa, chagua chagua tu, kama unachagua mtumba utachagua wenye pesa, si utafute za kwako. Si mnataka haki sawa, si utafute za kwako, utafute za mwenzako za nini? Sasa utapata mwenye pesa atakunyanyasa na pesa zako. Yule kijana akasema huyu ndiye mke. Akasema sasa wakati wa akaja, mume wangu, mchumba wangu, naomba sina. Mara ajibatishe ampe, mara sina, sina, sina zinakuwa ni nyingi. Kumbe alikuwa anajaribu. Unaona Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, akawatweza waone njaa ili kujaribu mioyo yao, kujua yaliyo ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akakuacha ili kukupima kwamba unampenda. My friend, unanielewa? Yule kijana, yule binti akavumilia. Oh, yule kijana akamwambia, ninaenda ninaleta washenga ili niweze kukoa. Akasema haya, akaondoka. Siku ya siku inakuja, wanakuja. Nataka nikuambie, magari yameongozana namna hii, vifaru vinatembea namna hii, mtoto wa mfalme anaenda kuposa. Yule binti akasema, he, ni wewe? Asema ndio mimi. Yule mwingine aliyemkataa akaanza kigugumizi, nini nini nini, akaambia ni nini nini, ndio hivyo hivyo, imekula kwako. Ungenipenda kutokana na mali, lakini huyu amenipenda kwa sababu ya upendo wa ndani. Mungu anataka tumpende kutoka ndani. Tunapokuwa nacho bado tunampenda, tukikosa bado tunampenda, tukiumwa bado tunampenda, tukikataliwa bado tunampenda. Yaani tunampenda, tunampenda, tunampenda mchumba wetu kwa gharama yoyote. Sio unaanza kubagua. Hey, hapana, huo sio upendo my friend, huo sio upendo. Kumbuka Biblia inasema ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Tusimame. Haleluya. Tenzi namba 20, ninaye rafiki. Karibuni praise. Mandarabaya. Shandara. Karibuni praise. Tenzi namba 20, ninaye rafiki. Ninaye rafiki alinipenda mbele kwa kamba za pendo. Kaweke hii, atoe ile, alete ile.
Imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha.